Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, another beautiful day, tarehe ya 16 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Uko unaitizama Bongo Konki TV na Bongo Konki TV lengo lake kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social net. Of course, kama ndo unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndo hii hapa, fanya kama kubonyeza neno and then itatokea alama kengele, kisha tokea alama kengele nao pia ibonyeze. Ukishaibonyeza utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Yes, niko na story ambayo inamhusu nyota wa muziki Bongo Flava, anamzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, Chibu D Chibude Simba, all the way kutokea Bongo Dizi, Dar es Salaam. Msanii ambaye anafanya poa sana kibongo bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Unajua zile, yes, na vitu kaa hizo. Diamond Platnumz, by the way, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, nilikuletea story ambayo ilikuwa inamhusisha Diamond kuhusiana na kinywaji ambacho kitakuwa ni miongoni kati ya kinywaji ambacho kitadhamini tamasha la Wasafi Festival. Unajua zile, yes. Diamond by the way alitumia ukurasa wake wa Twitter na kuwa ametweet kitu fulani hivi akisema kwamba management by the way imempa taarifa kwamba kuna kinywaji fulani ambacho kimeamua kudhamini tamasha la Wasafi Festival, na yeye kama mhusika mkuu atakuwa ni miongoni kati ya watu ambao atatengeneza tangazo la hicho kinywaji. Unajua zile, yes. By the way, maswali yalikuja mengi sana na watu wakawa wanajiuliza kwamba ni kinywaji cha aina gani. Ukumbuke kipindi kile Diamond Platnumz alipokuwa anafanya press conference na waandishi wa habari, kikubwa ambacho alizungumza kuhusiana na Wasafi Festival 2018, lakini pia akazungumzia na masuala ya Wasafi FM, na mwisho wa siku katika mazungumzo yake alizungumza na kusema kwamba angewish kumuona Alikiba akiwa ni miongoni kati ya watu ambao wataperform katika tamasha hilo la Wasafi Festival, unajua zile, yes. Lakini pia tukuja kuona kwa upande wa Alikiba, by the way, alitolea nje na kudai kwamba atakuwa katika uzinduzi wa kinywaji chake ambacho kilifahamika kwa jina la Mofaya ambacho kitaanza tarehe 24 ya mwezi wa 11. Ukumbuke tu nchini Tanzania, by the way, hicho kinywaji Alikiba alikizindua tarehe 29 ya mwezi wa 4 pale ambapo alifunga ndoa, unajua zile, yes, na vitu kama. Lakini Alikiba aliongeza na kusema kwamba kama watakuwa wako tayari atawadhamini na tamasha lao ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Festival kupitia kinywaji chake cha Mofaya, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Sasa na Diamond baada ya kuja kutweet ile Twitter kwenye ukurasa wake wa Twitter, by the way, alivyosema kuna kinywaji ambacho atakifanyia tangazo, unajua zile, yes. Watu wengi walianza kugesi na kuamini kwamba huenda ikawa ni kinywaji cha Mofaya cha Alikiba, unajua zile. Sasa Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram, unajua zile, so kama kaja na kitu cha utofauti sana, akaposti kinywaji ambacho kitadhamini tamasha la Wasafi Festival. Kinywaji chenyewe ni Pepsi, unajua yani ni PEP alafu S alafu I, Pepsi. Yes, ni miongoni kati ya kinywaji ambacho kinadhamini tamasha la Wasafi Festival 2018. Unajua zile, yes, but the maswali yamekuja mengi sana. So Diamond Platnumz baada ya kuposti ile kile kinywaji cha Pepsi, yes, alikisindikiza na maneno, unajua zile, yes, maneno naomba tu nikusomee, lakini ukumbuke kwamba si kinywaji pekee tu cha Pepsi ndo ambacho kitadhamini tamasha la Wasafi Festival, lakini pia Diamond katika maelezo yake aliongezea na kusema kwamba kuna vinywaji vingine ambavyo pia vitakuwa miongoni kati ya vinywaji ambavyo vitadhamini tamasha la Wasafi Festival. Unajua zile, yes, hicho ni kimojawapo tu. Wacha nikusomee kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika baada ya kupost hicho kinywaji cha Pepsi. Unajua zile, yes, hiki ndo kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram. Alianza hivi: Naomba nianze kuwaleta kwenu wadhamini wa Wasafi Festival 2018. Sasa kwanza kabisa naomba tuwakaribishe rasmi Pepsi_TZ katika Wasafi Festival 2018. Asante sana Pepsi kwa kuthamini sanaa yetu, asante kwa kuamini katika vijana, asante kwa kuamini Wasafi Festival 2018. Uwepo wako ndani ya Wasafi Festival 2018 una thamani kubwa sana na utaenda kufungua milango ya vijana wengi wenye ndoto ya kufanikiwa kupitia sanaa. Nasemaje wadau, kuanzia sasa hii ndio soda yetu rasmi ya Wasafi Festival 2018, na ukiwa kama mpenda burudani ya haki, naomba kwa kuwapa shukrani kwa kuisapoti Wasafi Festival 2018. Kuanzia sasa, sio wote tufyeke mbali visoda soda vingine, yani soda yetu iwe ni Pepsi tu. Yes, na ndugu zake kina Mirinda nyeusi 7 Up, and then akaweka emoji za kucheka cheka, alafu akasema kama Mirinda nyeusi nishakunywaga sana kwa kujificha ficha, unajua zile. So round hii tukutane na pakti za Diamond Karanga, and then akaweka Pepsi, akaweka hashtag ya Pepsi underscore TZ, and then akaweka hashtag pia live for now TZ, hashtag ya live for now, and then akaweka akamtagi tena Pepsi, akamtagi Pepsi, and then akamalizia kwa kusema hivi, Pepsi usichezee wewe, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika baada ya kupost ile picha ya Pepsi ambayo ni kinywaji cha Pepsi, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia nimekutana na komenti ambazo nimeziona chini ya hiyo post ama chini ya hicho kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika, unajua zile, yes. Nimekutana na Bosi Salam SK anasema kama president kasema tunywe Pepsi, sisi nani tubishe? Yes, lakini pia nikakutana na komenti ya mtu ambaye anajiita Diamond underscore Chibu, amesema, akaanza kwa kumtagi Salam SK, and then akasema kweli bosi, sie nani tubishe, unajua zile, kunywa Pepsi na ndugu zake kina Mirinda nyeusi. Yes, lakini pia nimekutana na komenti ya Enoch Bella Official ambaye pia ni msanii tunafahamu, kama ufahamu ndio ufahamu. Yes, yeye amekomenti akaandika Simba and then akaweka emoji fulani hivi. Yes, lakini pia nimekutana na komenti ya Lava Lava, yeye amesema nasemaje, tutakunywa Pepsi mpaka tunaoga. Afa akaitagi Pepsi underscore TZ and then akamtagi pia Diamond Platnumz, unajua zile, yes, na vitu kama hizo. Lakini pia nimekutana na komenti ya Choka. Huyu Choka ni DJ, Choka DJ amesema Mungu ni mwema sana, unajua zile. Yes, by the way, hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo nimekumbana nazo pale ambapo Diamond Platnumz aliposti kiashiria cha kinywaji ambacho kitadhamini tamasha la Wasafi Festival 2018 ambacho ni Pepsi. Yes, bwana, let me sign out. Tufanye next time, unajua zile, yes, sisi tutakuwa tunaendelea kabisa kukusogezea vinywaji vingine ambavyo vitaonekana kudhamini tamasha la Wasafi Festival. Unajua zile, endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Konk TV. Bye bye.